Baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka. Na Baba yetu ni baraka, ni baraka, malengo wetu ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli ni baraka kutoka kwa Mungu, kweli kweli ni baraka.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari za siku nyingi. Sisi Wahehe au watoto wake tunasema kamwene mnogage mnofuhela. Bado naona nakumbuka bado kilugha kidogo basi. Basi mimi ni Padre Daniel Ruiz, Muhispania, natoka Spain, natoka Hispania, toka kaskazini. Basi nipo hapa sasa Roma katika kozi ya wazee, wamishonari wa Consolata wazee. Na leo ameniomba tufanye hivi interview kidogo na Padre Thomas Mushi, na nimefurahi sana kusema kitu kuhusu maisha yangu. Kama nilivyosema, mimi nilizaliwa mwaka 1945, kwa hiyo mwezi ujao nitatimiza umri wa miaka 78. Nilianza katika seminari ya jimbo letu la kule Bilbao. Na baada ya wakati wa masomo ya falsafa nimekutana na mapadri wa shirika la Consolata. Wamefika kututembelea, basi pamoja na wawili zaidi tukajiunga na shirika letu. Kaenda Italia, nikasoma pale mpaka basi teolojia, nimaliza Madrid teolojia. Na nilipotaka kurudi Tanzania moja kwa moja kama missionary, ndio wito wangu, niliombwa nibaki pale kufanya kazi ya pastoral youth pastoral kama mkurugenzi wa miito wa vijana. Nimekaa miaka 6 mpaka nilipo faulu kwenda mission kwenye utume wangu kule, na nilitumwa Tanzania. Tanzania nilifika lini? Nilifika mwaka 1976. Kumbe ni miaka sasa ni muda mrefu, miaka 47 karibu, isipokuwa miaka 5 ambapo nilitumwa na wakubwa wangu kule Venezuela, Amerika ya Kusini, miaka 5 tu. Tanzania ndio tangu hapo mwaka 1976 ni nchi yangu iliyonipokea kwa amani na upendo na urafiki mpaka leo. Nilifanya nini? Nilipofika pale, kitu cha kwanza ilikuwa kwenda kwenye kozi ya lugha kule Kipalapala, Tabora. Nikaa miezi michache, halafu baada ya kozi hii nilitumwa Nyabula, parokia ya Nyabula kule jimbo la Iringa. Nikakaa pale miaka kadhaa, halafu nikatumwa kule Livingstone Mountains, Ukinga, kati ya Wakinga, parokia ya Kisinga, ambapo siku hizi hatupo kwa sababu tumemkabidhi Baba Askofu zamani. Lakini tupo karibu na hospitali yetu ya Ikonda. Ikonda ni hospitali muhimu sana kwa ajili ya Tanzania nzima na mpaka basi mahali pengi hapa mbali wanakuja pale wagonjwa kutibiwa, na kule tulikuwa tunapeleka hata wagonjwa wetu wa Ukinga. Wakati ule nakumbuka bado barabara zilikuwa chafu sana kule milimani. Siku hizi tushukuru Mungu tusaidia kuweka lami, na kwa kutoka Njombe mpaka Kisinga unaweza kufika salama bila matatizo. Basi kule nilikaa muda na halafu basi nikatumwa mahali pengine kama miaka 5. Baada ya miaka 5 nikaitwa tena Spain kufanya kazi ya vijana tena ya mkurugenzi. Basi nikaenda kwa shingo upande kidogo, lakini basi nikaenda pale nikakaa miaka 7 Mwaka 1987, 87 ilikuwa mwaka wa General Chapter. Na katika General Chapter hii nikahudhuria kama delegate pamoja na Padre Rabino ambaye naona kwamba pia tupo hapa pamoja katika kozi ya wazee sasa hivi, na yeye na mimi tulihudhuria chapter ile General Chapter, na baada ya General Chapter hii nikaomba nirudi tena Tanzania. Ndivyo nilivyofanya, na wakubwa wangu wamenituma tena Tanzania. Na kutoka pale nilipofika pale wameniomba tena nifanye kazi ya ukurugenzi wa miito. My goodness, nimesema mbona nimefanya hiyo miaka mingi Spain. Nilitaka kufanya utume pastoral tu parokiani. Basi angalau nimesema naomba nikae Makambako kama lakini baada ya miaka ya miezi michache nimeona kwamba ilikuwa haiwezekani kuunganisha kazi ya upadri ya pastoral ya utumishi ya kiparokia na ya ukurugenzi wa mito. Kwa hiyo ilibidi nihamie Mafinga, seminari yetu ya ndogo, seminari ndogo ya Mafinga, ambapo nilikaa miaka 5 kama mkurugenzi wa mito. Basi ilikuwa wakati ambapo nilipata nafasi ya kutembea na kuwatembelea vijana wengi wa hasa majimbo ya jirani. Basi ilikuwa kazi nzuri, kazi nzuri kwa sababu bado mimi nilikuwa natumia gitaa. Nilijaribu wewe Thomas ndio sasa kama mwanafunzi unanizidi katika kupiga gitaa, lakini imenisaidia sana kwa kuwavuta vijana na kuwahamasisha na hivi, na matunda yapo, Mungu anajua. Basi tuache matunda haya tuyatumie Mungu. Mungu ndiye anayewaita watu. Baada ya hapo nilitumwa Iringa. Iringa nikaanza kufanya kazi katika parokia ya Mshindo, Consolata Iringa Parish, Iringa Consolata Parish. Na pale pale nikakaa muda mzuri, na baada ya miaka michache kama 2006 nikatumwa parokia ya Sadani Ilongo, nikakaa miaka 8. Tena mwaka 2013 tuliadhimisha miaka 75 ya parokia ile. Tulifanya kazi nzuri, sio sisi, miaka tangu ilipoanzishwa na parokia ile. Baada ya hapo nikaenda, nimetumwa wapi sasa nimesahau. Nadhani ndio nienda Tosamaganga, lakini kule Tosamaganga nilikaa kidogo kwa sababu wameniomba niende Procura yetu ya Dar es Salaam, ambapo nilikaa hata muda mfupi kutokana na matibabu afya. Nipo Iringa makao makuu kama kumpokeaji, kwa kuwapokea wenzetu katika nyumba yetu, na pamoja na hiyo na saidia katika parokia ya Mshindo ya Iringa mjini ya Consolata kama msaidizi wa paroko, na basi nafanya hiyo kadiri ya uwezo wangu wa uzee wangu. Ndio maana nimefika hapa kwenye kozi hii ya wazee kwa kuona kwamba tunaweza kuishi uzee wetu kwa furaha, sio kama mzigo mzito, basi kama zawadi. Na zawadi hii ni ya kutoa, sio ya kubaki nayo. Ndio maana nipo tayari kurudi tena Tanzania baada ya siku chache, yani baada ya siku Jumanne ijayo tarehe 2 ya mwezi Mei, tunayo ndege ya kurudi tena Tanzania, ambapo nitaendelea mpaka Mungu aamue mwenyewe, na nitabaki pale parokia ya Consolata, na hasa kuishi nitaishi katika makao makuu yetu ya mapadri wa Consolata kule Iringa, na nitajaribu kuishi kwa furaha maisha yangu na kuwahamasisha na kuwatolea furaha hii, furaha ya Injili ile Gaudium, Evangelii Gaudium, sababu mimi naona kwamba ni lengo letu la kwenda pale Tanzania. Basi Asante sana.
Baba, nashukuru sana kwa kushirikishana nasi historia yako na umisionari wako. Tuna furaha kwetu sisi tunasema wazee ni tunu. Kwa hiyo kuwa nao katika jamii, katika familia, katika hata umisionari ni jambo kubwa, kwa sababu uzoefu wa wenu wa kimisionari unatusaidia sisi kuweza kuona mbele. Kwa sababu mtu ambaye amesha kanyaga anakuambia usikanyage hapo, ni hatari. Kwa hiyo unajua, kwa sababu ana uzoefu inabidi nimsikilize, na inatusaidia sana, inatupa security, inatupa uhakika fulani katika kufanya kazi ya kimisionari. Mimi na maswali machache. Swali la kwanza ni ile alama ambayo umeleta katika kipindi hiki cha kozi ya wazee, umeleta alama ya kobe. Ina maana gani na kwa nini umechagua kobe?
Kama unavyojua wewe ndiye Tanzania mtupu. Hadithi za Mzee Kobe tunazifahamu wote, sio? Na Mzee Kobe ilikuwa kama alama, kama symbol, ishara ya vumilia, uvumilivu ya kufika na kupata. Na kwa nini? Mimi nimejifunza hiyo tangu mwanzo. Nilipofika mara ya kwanza Tanzania, nikakutana na pale mzee sana pale Bora, nikamuuliza mzee, wewe upo hapa tangu miaka mingi, ungenishauri nini kitu cha muhimu sana hapa Tanzania? Akasema kitu muhimu kwa Kitalia, amenijibu kwa Kitalia, kwa sababu wakati ule walikuwa Waitalia wote.
Ndio.
Se ce l'hai la perdi e se non ce l'hai la acquisti. Sikuelewa maana yake nini siri hiyo. Hiyo ni kama secret. No, la pazienza figliuolo, la pazienza, vumilia, vumilia, lazima uwe nayo. Kama umefika nayo utaipoteza, na kama huna hujapata utaipata, usina wasiwasi. Ndio maana nimeleta ile Mzee Kobe kama alama ya vumilia, vumilia na busara, busara na subira, subira na busara.
Na subira.
Ndio maana najaribu kuwa nayo, ingawaje mara kwa mara naipoteza.
Ndio, ndio.
Ndio baba, ndio.
Na basi tunashukuru kwa hilo. Swali jingine lilikuwa ni kuhusu hali ya umisionari Tanzania. Unaionaje sasa hali ya umisionari Tanzania?
Hali ya kimisionari, tuseme kwanza sisi wanashirika. Nilipofika miaka 76 wote tulikuwa wazungu, wazungu watupu, tena wa Italia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wa Hispania nadhani tulikuwa wawili nilipofika mimi. Sasa wazungu tumebaki sijui 7, hatufiki 10.
Ndio.
Tena wazee na wagonjwa. Na hiyo ndio kwa kumshukuru Mungu, kwa sababu maana yake lengo letu limetimika, ya kwamba sio local church tu, ila na hasa shirika letu limekuwa la local
Ndio. Wana wazawa sasa wa kutosha, ndio.
ya wazawa. So, sasa hivi mapadri karibu wote ni wa Tanzania, wengine wa Kenya, lakini hasa wawili nadhani wa Kongo, lakini hasa wote wa Afrika.
Ndio.
Ndio ilikuwa shabaha yetu kwa uinjilishaji.
Ndio.
Na hali ya kimisionari kati ya Wakristo, mimi naona kwamba tumejaribu kuingiza hali hii na roho hii ya kimisionari. Kwa mfano mmoja ni Wamisko. Wamisko ni wale
Wale wamisi.
walei wa misionari wa Consolata. Ndio maana mimi najaribu mara kwa mara wananiita kwa ajili ya retreat, kwa ajili ya mafungo na mambo kama hayo, na nipo pamoja nao na najaribu kuwasaidia kidogo. Na halafu watu ndio wanajisikia kwamba jimbo la Iringa ni jimbo la kimisionari. Juzi tu tumetimiza miaka anniversary, ndio miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo letu. Na nimeona kwa sababu nilikuwa hapa kwenye kozi, sikuwepo kule, na wamenitumia video, wameniomba maandamano kutoka Iringa mpaka Tosamaganga, wengi, na kwa furaha sana kutimiza miaka hii. Mambo hayo hapa Ulaya hayatokei. Kwa nini? Kwa sababu hapa Ulaya bahati mbaya tumeanza kurudi nyuma Kuacha Ukristo wetu, imani ni duni siku. Waelewe kwamba Ukristo maana yake kutumwa, kuwa mtume.
Ndio, ndio.
Ndio, asante.
Kipindi ambacho unafika Tanzania, sehemu nyingi ndio kwanza zilikuwa zinaanza kuota mizizi ya kiimani. Kwa hiyo hawa wote ni matunda ya kazi ya umisionari ambayo imefanyika miaka yenu. Sasa tukiacha labda Tanzania nzima kwa jumla, tuangalie pale Iringa ambapo labda umeiona Iringa ikikua kiuchumi, kijamii, kwa idadi ya watu na kadhalika. Zipi ni changamoto kwa sasa katika kuinjilisha Iringa?
Changamoto ni kwamba challenge ni kwamba hata kule imeanza kuingia secularism, sio kama zamani. Kwa nini? Kwa sababu tumeona ndio ukatekumeni unafanyika na baada ya miaka 3 wanapata ubatizo wa mwaka mmoja, nani krisma,
Ndio. Kipaimara
kipa imara. Lakini baada ya kipa imara wanapata cheti cha sakramenti na wanapotea, hawarudi.
wanapotea.
Wafikiri kwamba ni kupata tu cheti, nami ninayo hivi tayari mimi ni Mkristo mtupu. Kumbe ingefaa challenge, changamoto kubwa ni uinjilishaji wa kina, kuwa sijui, lakini inabidi waone hata katika maisha yetu, kwa sababu mafundisho hayatoshi.
Ndio.
Inabidi waone katika jumuiya zetu na jumuiya zetu, familia zetu za Kikristo ni ndio pale ni bustani ya imani ya Wakristo wa zamani, wa kesho, wa mbele. Ndio maana ile naona ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Vinginevyo tutaenda pole pole kwenye hali ya hapa Ulaya, na mimi ningesikitika sana.
Swali la mwisho, kwa uzoefu wako unashauri nini wamisionari vijana ambao sasa wako kwa wingi Tanzania na wanaendelea kutumwa Tanzania? Kwa uzoefu wako wa misionari pale Tanzania, hawa vijana ambao wanafika ardhi ya Tanzania unawashauri nini?
Ushauri. Kitu cha kwanza, kama wewe unaamua, unajisikia kuitwa na Mungu katika shirika hili, uanze kusikia ile sense of belonging, ile ya kwamba familia yako ndio hii. Alafu kwa Wakristo wa siku hii, wa vijana wetu, wa seminari wetu, ile values, ile tunu zile kubwa ya tunasema zile za zamani, kuwa na imani nzito, imani, matumaini, ile mapendo hizi, vinginevyo, kwa sababu hata mimi nakumbuka nilipokuwa na katika mafundisho malezi ya msingi, walikuwa wanatuambia jumuiya ndio uokovu wetu.
Mapendo.
Tukiishi katika familia matatizo yote yatatimiza ya nini na yataisha. Lakini naona kama jumuiya sio yote. Ndio ni muhimu sana kuishi kijumuiya, kindugu, kirafiki pia, lakini kama tunu, values, fadhila hizi ngumu hazina kama nguzo muhimu thabiti. Naona kwamba wito wetu hauwezi kudumu. Kwa hiyo, na pia ya mwisho challenge, kuweka maisha yetu juu ya Injili. Yesu iwe nguzo ya kwanza, iwe nguvu, sababu kwa nini mimi nipo Tanzania au wewe upo hapa katika masomo ya, kwa sababu Yesu anakutuma.
Ndio.
Yeye ni sababu ya maisha yangu. Imani ya Yesu Nazareti katika Injili, yeye ndiye ambaye atanidumisha, atatudumisha sisi sote. Vinginevyo tukianza kuacha na kupeleka na kuona mambo ya nje nje, imani inaanza kupungua mpaka duni, mpaka inaisha.
Ndio. Ndio.
Basi ndio naomba kwa vijana wetu wao.
Una lolote jingine la kuongeza baba?
Pa Najua kitu gani? Basi mimi ningependa kuongeza kwamba Watanzania iendelee, Tanzania iendelee kuwa exception katika bara letu la Kiafrika, Afrika liwe mfano wa amani, wa kuishi pamoja. Ukabila usiingie katika nchi yetu. Tuendelee hivi. Tunajua kwamba tupo makabila mengi, lakini umoja upo. Na mimi naona kwamba lazima tusisahau mwalimu wetu Julius Nyerere ambaye ametuachia ile spirit, ile roho ya umoja. Umoja ndio nguvu, alikuwa anasema, lakini ni kweli, ni kweli. Maendeleo yote basi mengine, nchi nyingine wanaweza kutuzidi katika maendeleo ya kiuchumi, lakini katika maendeleo ya kweli ya kuishi pamoja, ya kuheshimiana, ya kuishi kama ndugu, hiyo ndio naona kwamba ni muhimu sana. Namuombea Mungu, nawaombea Watanzania wote kuanzia Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa sasa wa pekee wa kike katika bara letu la Afrika, aendelee na ampe heshima na hekima ya kweli na kwa kuongoza vizuri nchi yetu.
Basi baba, nashukuru sana kwa uliotushirikisha. Nafikiri yatakuwa tunu, yatatusaidia hata sisi wamisionari vijana tuweze kupiga hatua, tukitamani hata siku moja na sisi kufikia hatua uliofikia wewe. Tunaomba basi utupe baraka.